Bwana, fainali ya Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane. Simba wako nyuma kwa mabao mawili tayari na mechi inapigwa kule visiwani Zanzibar. Kwa upande wako maandalizi, lakini pia umejiandaaje kuipokea fainali hii?
Kwa upande wangu mimi,
Wewe kama mdau wa soka lakini pia kama Mtanzania umejiandaaje?
mimi naona imeisha hii.
Imeisha eh? Sawa bwana, lakini kitu ambacho kimenifanya nikupigie simu uje hapa bwana, leo nimekutana na ujumbe kutoka kwa nimekutafuta kwa nguvu, nimehangaika mpaka umekuja hapa, nimehangaika.
Hivi umenilipa shilingi ngapi vile?
Sasa bwana, nimekutana na ujumbe kupitia ukurasa rasmi wa Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji lakini pia ni rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba.
Ndio.
Ameonekana kuumizwa na ule uamuzi wa shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF kuipeleka mechi Zanzibar badala ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Na andiko lake ndo kama nilivyokusomea, umesikia. Kwa upande wako una maoni gani juu ya hili? Unaungana naye au na wewe au wewe uko upande wa CAF?
Da, mimi mwenyewe nimesikitika sana.
Umelia sana.
Nimelia sana. Nimeumia sana. Nimeumia sana hii mechi kupelekwa Zanzibar unajua. Sana. Japokuwa Zanzibar ni Tanzania, ila nimeumia sana.
Kitu gani ambacho hasa unaamini kwamba kimemfanya Mo Dewji aandike waraka ule pale? Maana ni waraka mzito na kwa wadhifa wake kidogo inafikirisha.
Inawezekana amewatuhumu direct CAF, lakini mimi naamini amewatuhumu pia hata wale ambao wanausimamia uwanja wa Taifa.
Okay.
Unajua moja ya watu ambao wamesababisha mechi kupelekwa Zanzibar ni wale ambao walifanya marekebisho kwenye uwanja wa Taifa. Bilioni 31 zimetumika pale.
Okay.
Lakini mechi yake ya kwanza kubwa dhidi ya Al Masry, Afrika yote inaangalia, tena mechi ya kufanya comeback, hafu wanaona tope limejaa uwanjani.
Simba dhidi ya Al Masry.
Umeona? Ile ilikuwa ni aibu kubwa sana.
Sawa sawa.
Yaani wale ndugu zetu ni Watanzania wale, nafikiri walifanya ile kazi, waliukuta uwanja una ile mipira ambayo inachomoza kutoka chini moja kwa moja inamwagilia pale uwanjani na vile vile inahusika kutoa maji, lakini walichokifanya wao wakaitoa, haikuwepo tena kama unakumbuka, baada ya kuirekebisha ile pichi.
Sawa.
Ina maana wale wakandarasi walikosea sana. Yaani kwa nchi za wenzetu ilibidi wachapwe hata bakora.
Chapwe bakora au wafunguliwe mashtaka.
Kwa mimi nafikiri kile ni kigezo kikuu ambacho CAF wamekitumia, na wakaja kukumbuka pia sifa za uwanja wa Taifa. Mechi ya Yanga na USM Alger uwanja ulijaa maji pia finali kama unakumbuka.
Yes. Yes, nakumbuka.
Na kuna mechi nyingine nyingi tu, yes, Simba na Yanga ndio ya Kibu Denis, Power Dynamos na Simba pale.
Simba na Yanga ile ya Kibu Denis. Dhidi ya Simba.
Molson alipata umaarufu kwa kuogelea kwenye maji, apiga vyenga kwenye maji, afu hadi Simba wanapata mabao matatu katika ule mchezo. Kwa hiyo ukiona hizi scenario tu CAF wakiunganisha, afu wanapiga hesabu bwana, Tanzania kipindi hiki ni cha mvua nyingi inanyesha, tuipeleke mechi wapi?
Yes.
Zanzibar. Kwa sababu uwanja wa Zanzibar si wameona siku ile ilipiga mvua kubwa, lakini kwa sababu ile ni pitch ya hybrid grass, yani yes, zinakuwa kama asilimia 95 ni nyasi asilia, alafu asilimia 5 ni nyasi bandia.
Zanzibar. Hybrid grass, yes. Za kutengeneza.
Zinapandwa kwenye makapeti fulani, ni nyasi zile ambazo zinatengenezwa kwa ustadi mkubwa sana na zinawekwa uwanjani pia kwa ustadi mkubwa, kwa sababu wanaohusika bila shaka kwa uwanja wa Zanzibar ni watu wa Waturuki wale.
Wa Uturuki, yes.
Ina maana sio wa Tanzania wale. Kwa hiyo lazima standard inakuwa ya juu, na ndio maana hatukuona maji New Amaan Complex yamejaa. Kwa nafikiri CAF waliangalia hivi vitu. Japokuwa kwa haki, tukisema twende kwa haki, mimi naamini Simba angekuwa anatokea taifa lenye nguvu kwenye mpira, yaani lina ushawishi mkubwa CAF. Mfano Afrika Kusini, Misri, Morocco, hata kama uwanja unajaa maji ule, mechi ingepigwa hapo hapo.
Au angekuwa anatokea Morocco. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sababu nyingine pia ya uwanja kuhamishwa ni kwamba sisi hatuna ushawishi.
Sasa kwani mna ushawishi nyinyi? Ama sisi Tanzania tuna ushawishi CAF? Wanapenda tu hizi amsha amsha zetu, kelele ambazo tunazo.
Lakini kwenye swala la maamuzi
Kwenye swala la maamuzi sisi hatuna nguvu yoyote.
okay,
Yani hata kama watu wanakuwa wajumbe kule labda wana nafasi fulani, lakini nafasi zao zile hazina nguvu yoyote.
ni ndogo sana. Sawa sawa.
Lakini unapomzungumzia mfano Lekjaa ambaye ndo alikuwa rais wa RS Berkane na ndo ana nguvu kwenye ile timu, makamu wa rais wa CAF, yule mwamba ana nguvu hadi kwenye issue za kuandaa kombe la dunia, amepush, yes.
Walid Regragui.
Yani wana watu wengi ambao wakizungumza so Afrika inawasikia dunia. Yani wale wanaweza, yule ana uwezo wa kumshawishi hata rais wa FIFA.
Dunia Gianni Infantino.
Yes, ogopa sana mtu kama huyo. Kwa ina maana mpira wa Afrika anaujua vizuri sana, na mpira wa Afrika saizi wanao control. Watu wengi wanaweza kama hawajui ni Morocco na Afrika Kusini. Misri hawana nguvu saizi na Afrika Kusini.
Morocco? Morocco? Na ndio maana makao makuu pia yamehamishiwa kule
Achana, makao makuu ya CAF bado yapo Misri.
Misri.
Ila
Na mpango ni kwamba yanahamishiwa kule.
hayahamishiwi kule.
Okay.
Yanakuja eneo la Afrika Mashariki.
Huku.
Kuna kanchi kamoja wajanja sana hapa, wana bonge la stadium.
Sawa sawa.
Nafikiri unaijua.
Sawa sawa.
Nimekupa kodi. Ipo karibu na Kigoma kule.
Nimeshajua.
Sasa CAF inatajwa kwamba yani makao makuu yatakuja kuwepo kule baada ya miaka kadhaa ijayo.
Wanahamia pale. Sasa Mwayombo, turudi kwenye hili la ushawishi. Umesema kwamba kwa hivi sasa Morocco ni miongoni mwa nchi ambazo watu wake wana ushawishi mkubwa kwenye maamuzi ya CAF. Sasa inawezekana pia ushawishi wao huo ndio umechangia pia kwa kiasi kikubwa mechi hii kupigwa Zanzibar badala ya Benjamin Mkapa.
Mimi naamini hivyo pia. Naamini hivyo.
Kwa hiyo unakubaliana na kauli zile za viongozi wa Simba ambao wengi walikuwa wanasema pia inawezekana pia ni figisu za mpira wa Afrika.
Yeah. Au unajua Simba wamefanya Benjamin Mkapa kuwa tishio kwa wapinzani wengi sana. Yaani hata shabiki wa Simba leo hii ukimuuliza Simba atashinda Zanzibar hana uhakika.
Machinjio. Ila ingekuwa kwa Mkapa?
Anakwambia bwana wale magoli mawili yanarudi faster tu hayo. Kwa nini? Kwa sababu kuna ile mentality ambayo imeshatengenezwa hata kwenye akili za wachezaji wao, wanaamini bwana sisi tukiwa Benjamin Mkapa ni noma sana.
Okay.
Yaani sisi Benjamin Mkapa ni sehemu ambayo yes, ambayo yani sisi tukiwa katika hili dimba tunaonyesha uwezo mkubwa sana na kuweza kupata matokeo.
Sio sehemu ya kupoteza michezo.
Lakini mimi naamini Simba hawajachelewa. Yes, ni kweli Mo Dewji anasema Simba wameonewa kwa haki yao, kwa sababu Simba ni timu ya Dar es Salaam, ina mashabiki wengi Dar es Salaam, ina himaya yake Dar es Salaam ambayo ni Benjamin Mkapa.
Yes.
Lakini hili ni funzo pia kwa hizi klabu zimiliki viwanja vyao.
Simba na Yanga
Simba wangekuwa na uwanja wao unabeba watu 15,000, wakaifanya empire pale, mtu akija achomoki, sawa?
au 12,000 kama Berkane.
Au 12,000 yani akija mtu anachomoki, wasingelazimishwa kuondoka.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu hawana uwanja ule, taifa sio uwanja wao. Kwa hata wale watu wanaotengeneza ule uwanja Mkapa, huwezi kuwapangia. Yeah.
Kwa sababu wao wanajua kwamba uwanja unaandaliwa kwa ajili ya mashindano ya CHAN ambayo yatafanyika mwezi wa 8 huko.
Na kwanza watu hawakujua kama Simba atafika finali. Unajua tulikuwa tunazungumza Simba itafika finali tulikuwa wachache mimi na wewe kwa tizi.
Hawakujua.
Unajua sisi tuna kodi nyingi.
Na ulikuwa unasema kwamba wasipochukua ubingwa wamefeli.
Wamefeli. Sisi tuna kodi nyingi, sio tuna kodi nyingi, tuna watu wazito wengi wanatuzunguka.
Sawa, kwa hiyo Bwana Mwayombo, pengine kauli kama hii ambayo inakuwa imetoka kwa mtu mkubwa zaidi kwenye bodi ya Simba, huoni kwamba inaweza ikaleta taharuki kidogo kwa upande wa timu kuelekea kwenye mchezo wenyewe huu, mchezo muhimu kabisa?
Unajua Mo Dewji ameandika vizuri sana. Kama wachezaji wataichukua ile kauli ya Mo Dewji, Simba itapata mafanikio.
Okay.
Amesema ni kweli Simba hawajatendewa haki, na mimi naungana naye mechi kupelekwa Zanzibar, lakini amesema wachezaji ili jukumu lipo upande wao, waamue wao sasa waende kinyonge ama waende kishujaa, kwa sababu simnaamini bwana, sasa sisi hatujatendewa haki, lakini Zanzibar ni Tanzania pia.
Sawa sawa.
Wachezaji wa Simba wanatakiwa kuonyesha fighting spirit ya juu sana kwenye mechi ya Jumapili, yani wapate matokeo mazuri ili kuweka heshima upande wao.
Sawa sawa.
Mimi naamini mechi hii kupelekwa Zanzibar, unaweza kuona Zanzibar ndio imeandikiwa Simba. Umeona kuona kwa sababu Simba walikuwa waje kufika finali kwenye michuano hii, lakini walivyoenda kucheza nusu finali Zanzibar, goli lile moja la Ahoua pale limewapeleka wapi?
Wakapata ushindi
Simba finali.
finali.
Sasa rekodi nyingine ambayo Simba wanataka kuiandika, wanaenda kuiandika kwenye ule uwanja wa Amani, ili hata siku nyingine wakikumbuka ni Amani Complex, wajue bwana ule uwanja ni sehemu yetu, ni machinjio yetu.
Okay. Ni machinjio yetu.
Kwa sababu leo hii wanalalamika Simba, wanaona kama hawajatendewa haki, lakini Jumapili jioni mambo yakienda vizuri, baada ya mechi hakuna mtu atakayekumbuka tena kama timu itatoa ubingwa.
Baada ya mechi. Okay.
Naamini isipotoa ubingwa kelele zitakuwa nyingi zaidi.
Kuhusu uwanja lakini pia kuhusu CAF.
Kabisa. Kwa hiyo kauli ya Mo Dewji kwamba Simba imeonewa, wachezaji wanatakiwa waonyeshe uwanjani.
Imeonewa.
Bwana, sawa mlituonea, mlituleta huku sehemu ambayo tumecheza michezo michache, yes, lakini sisi hapa ni empire yetu, tunapiga mpira mkubwa hapa ni Tanzania, tunataka mafanikio makubwa, waonyeshe kiwango bora, wawe na fighting spirit ya juu.
Si hatujaizoea, sio sehemu yetu sana. Ehe. Ni wachezaji.
Kila mchezaji ameandika pale, kila mchezaji acheze kwa umakini.
Yes.
Sasa umakini uwe mara 100. Unajua kuna vitu vingi sana Simba walifanyiwa kwenye ile mechi ya kwanza Morocco. Simba hawakusema, najua ingekuwa timu nyingine pengine ingesema.
Okay.
Simba hawakusema, ila mikodi nazijua na hapa siwezi kusema.
Simba wakusema. Ila kuna vitu ambavyo walifanyiwa huko.
Kwa sababu Simba wamekaa kimya na mimi nakaa kimya, lakini kuna vitu walifanyiwa.
Basi na wewe unakaa kimya. Okay.
Sasa mpira wa Afrika upo hivyo. Mpira wa Afrika ukienda kucheza sehemu, yani hawakukaribishi, wanakuchekea. Yes.
Okay.
Yani wanakutengenezea mazingira magumu ambayo wewe utapoteza mchezo tu. Sasa hata wewe ukiwa kwako uwe hivyo.
Sawa sawa. Inabidi uwe hivyo.
Na ndio maana tumeona Ulaya wamepiga hatua. Ana mtu anakuja kwako, anakukanda na wewe unaenda kumkanda kwake. Maisha hapo, yani kwa sababu mpira, na ndio maana wakatoa hadi goli la ugenini.
Yes.
Kwa sababu kule kwenye hizi mechi za mtoano Timu inashinda popote pale. Arsenal wamempiga Madrid nyumbani na ugenini.
Nyumbani ni nyumbani, ugenini ugenini. Mm. Na wao wakapigwa na PSG.
Arsenal kapigwa na PSG nyumbani na ugenini.
Mm.
Liverpool kamfunga PSG kwake.
Yeye kafungwa kwake.
Kafungwa kwake.
Mm.
Yaani katika mechi yeye ametengeneza nafasi nyingi.
Mm.
Goli moja, uzembe wa beki wao tu, watu wameweka mpira nyavuni kwa penalty out.
Mm. Mm.
Lakini Anfield ni empire hiyo.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo hata Simba wanaweza kaitumia hiyo nafasi ya mpira wetu wa Afrika ambao unasema Afrika kivyetu vyetu, mpira wetu kila mmoja anacheza kwao.
Mm. Mm.
Wataitumia hii nafasi ya kufanya vizuri nyumbani. Mimi naamini watatengeneza heshima kubwa sana katika dimba la New Amaan Complex.
Mm.
Mashabiki wao watafurahi na kila kitu kitakuwa kwenye njia.
Mm. Kwa maana hiyo unaamini kwamba ile kauli haiwezi kuwatoa mchezoni Simba kama ambavyo taarifa zile zilianza kuzagaa kabla ya mchezo wao wa kwanza, kwamba mechi ya marudiano itapigwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex, na viongozi wakasema kwamba wana concentrate kwanza na mchezo, baada ya hapo watatoa taarifa, na tumeona taarifa yao, wamekubali kwenda kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Kwa maana hiyo unaamini kwamba kauli hii haiwezi kuwatoa mchezoni?
Hapana, hapana.
Haiwezi kuwatoa mchezoni.
Yaani mimi naamini kauli hii itawafanya wawe na hasira zaidi ya kupata mafanikio.
Mm. Okay. Mm.
Kwa sababu kwenye mpira wa miguu mwisho wa siku shinda mechi yako.
Mm.
Mimi naamini kauli hii ya yani ama tuseme hii issue ya ama kitu alichozungumza Mo Dewji leo kiwafanye wachezaji wa Simba wapate chachu.
Mm.
Mashabiki ambao wapo Zanzibar wataingia uwanjani wawe na chachu kubwa.
Mm.
Mimi mpira wa Afrika naujua. Wale Berkane wameonekana hatari kule kwao.
Mm. Mm.
Lakini wanaweza Zanzibar wale kina Kamara wanaosifiwa, kina Yusufu Dao, unaweza kuwakataa.
Unaweza ukawakataa.
Ni maisha ya kawaida mpira wa Afrika. Kuna vitu vingi mpira wa Afrika.
Sawa sawa.
Yes, mashabiki wengi hawajui vitu ambavyo huwa vinafanyika.
Mm.
Watu wangekuwa wanavizungumza vyote, basi naamini mpira wa Afrika usingechezwa sehemu yoyote.
Kama ingekuwa watu wanazungumza kile kinachofanyika,
Ni maisha ya kawaida. Watu wasingecheza mpira.
kwa nini sasa?
Isipokuwa mpira wa Afrika kila mmoja ikiwa kwake anatamba, kwa sababu mpira wa Afrika unachezwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Mm. Mhm.
Mpira wa Afrika.
Sawa sawa.
Yaani mpira wa Afrika unatengenezewa mazingira ya kufungwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama una timu unaweza kutumia nafasi. Unawafunga. Kwani nani aliamini Simba atarudisha magoli mawili ya Al Masry? Timu chache ambazo mimi naamini Afrika zinashinda sehemu yoyote.
Mm.
Timu ambazo nimeona zinaweza kushinda popote Afrika, za kwanza kabisa ni Afrika Kusini.
Mm.
Ligi ya Afrika Kusini timu zao wanaweza kushinda Misri, wanashinda Algeria, wanashinda sijui Morocco.
Mm. Popote wanaweza wakashinda. Mm. Morocco.
Yes. Na kwa nini wanashinda? Wanazijua kodi.
Okay.
Wanajua hao jamaa huwa wanafanya hivi, wanafanya hivi.
Na umesema kwamba Afrika Kusini ni miongoni mwa nchi ambazo watu wake wana nguvu kwenye shirikisho.
Yeah. Wana nguvu kwenye yani Afrika Kusini hata wasipokuwepo CAF, yani wasiwe na rais pale.
Mm. Mm.
Lakini ni taifa lenye ushawishi mkubwa kwenye mpira.
Sawa sawa.
Nyuma yake kuna mataifa mengi sana.
Mm.
Kwa Afrika Kusini wakiamua jambo bwana, yani Afrika Kusini wanaweza kumweka rais wa CAF, wao wanaweza.
Okay.
Kwa sababu nyuma yao yani kuna mataifa wanaweza kawashawishi. Na unaweza kuona nyuma yao hata si tupo.
Mm.
Yani
Na sisi tukawa tunawafuata wao.
wanaweza kwamba bwana Rwanda, sio Congo, sio Ghana, wao na Nigeria wanakuwa na battle sana uwanjani.
Uganda. Mm.
Lakini kwenye issue za maslahi wanakuwa washikaji fresh kabisa, wanakaa meza moja, sio Zimbabwe, sio nani, wakiashawishi yale kwa nyuma yao.
Mm. Wanakaa meza moja.
Alafu mtu wao mwingine ni Morocco.
Mm. Ambaye ni mtu mkubwa pia.
Yaani Morocco amewakataa. Morocco, unajua Morocco, ugomvi wa Morocco na Misri mkubwa ni kwenye, yani unajua Morocco wana maisha fulani ya kiulaya Ulaya hivi, sio unajua wapo karibu na Ulaya, wana itikadi tofauti na wale Waarabu wengine.
Mm. Mm. Mhm. Na Spain wapo karibu na Spain. Sawa sawa.
Umeona? Miaka yote hawaelewani na wale Waarabu wengine.
Akina Algeria, Tunisia hawaelewani.
Yes. Na Afrika, mafia ya mpira ipo Morocco.
Mm. Sawa sawa.
Ukizungumzia, yani leo Urugu nikikuchukua wewe, nikakupeleka Morocco ukae mwaka mmoja.
Mhm.
Ukirudi hapa uone ukajifunze maisha ya mpira wa Afrika.
Mpira wao unavyoendeshwa. Mm.
Mpira wa Afrika ukirudi hapa, yani wewe unakuwa bilionea kwa sababu kila klabu itakuwa inakuita wewe Urugu.
Mm. Mm.
Tusaidie hivi na hivi.
Sasa bwana Mwayombo, kwenye hilo hapo Simba umesema kwamba sisi huku hatuna ushawishi kama ambavyo Morocco. Na ukasema kwamba inawezekana pia kuna watu au kuna maamuzi ambayo yamefanyika huko Morocco. Sasa Morocco walikuwa wanajuaje? Kwa sababu watu wa Morocco sidhani kama wamekuja hapa kuangalia uwanja wa Benjamin Mkapa au kwamba wanapata taarifa kutoka kwa nani?
Inaweza unajua RS Berkane ndio walikuwa wa kwanza kuandika barua CAF kwamba uwanja wa Mkapa unajaa maji.
Mm. Kwamba walitazama mechi na Al Masry au kuna taarifa walitumiwa.
Hiyo mechi lazima waliiona, lakini unajua sisi wa Tanzania tupo tofauti na nchi zingine.
Mm.
Unajua sisi wa Tanzania tuna vielele sana.
Viherehere.
Vibaya mno.
Kamdomo.
Kamdomo.
Mm.
Zamalek na Al Ahly ni wapinzani, lakini uwezo kuona Al Ahly wanatumia muda mwingi kuwazungumzia Zamalek.
Mm.
Ni sawa na ilivyo Liverpool na Manchester, si wapinzani wakubwa wale.
Mhm. Lakini hawazungumziani wale.
Yani kusiba na sijui Manchester wamefanya hivi, Manchester au usikie sijui maneno Manchester amenunua hivi, Manchester amefanya hivi, Liverpool amefanya hivi, wanafanya hivi wakiwa taifa.
Au Liva amefanya hivi. Mm.
Huwezi kusikia.
Lakini kwetu
Kwani tuma ya kusema timu za Tanzania zinaweka madawa vyumbani Sisi timu kubwa ndo zilisababisha watu wakajua.
Okay.
Afrika ikajua mwisho wa siku, mwisho wa siku timu zikawa zikija huku zinakuja na kila kitu.
Afrika inajua sasa.
Sisi hizi timu zetu zilisababisha.
Wamechongeana wako wao hapa.
Mnao mashabiki wale wanaona zile picha ambazo zinapostiwa, kuna mashabiki hapa wana bahati, wana wafuasi wengi, wanafuatiliwa na watu wengi. Vile vitu wanavyoposti vinaonekana. Afrika mitandao ina nguvu mzee.
Na vitu vingi vinavyopostiwa ni vile negative.
Unaposti labda kimeenda Facebook. Unajua Facebook hata kwa mujibu wa TCRA ndio mtandao namba 1 kufuatiliwa Tanzania, inakuja nini? YouTube.
Unakuja YouTube, yes, alafu unakuja Instagram.
Size. No, inakuja TikTok.
Inakuja TikTok, sawa.
Insta ipo. Insta ya kishua. Inakuja TikTok, kuna mitandao alafu ndio inakuja Insta. Sasa ile mitandao ina nguvu, ukizungumzia Facebook ina nguvu sana huko. Nguvu sana hizo nchi zote za Afrika inafika. Zile picha zinaonekana, watu wanaona kumbe uwanja ulikuwa unatengenezwa juzi tu.
Yes. Na huko hivi.
Mna uhakika gani kama umekaa sawa? Ndani ya mwezi, maana yake mechi imechezwa tarehe 9. Finali tarehe 25.
Ilikuwa tarehe 9, yes.
Sasa wale ni wataalamu wa CAF, wanajua uwanja labda ili uwe stable kama ulifumuliwa nyasi labda miezi 3, 4.
Au 4.
Sasa huo hujafika, basi hapa bado.
Yes.
Na kitu kingine,
Kwa hiyo wanatumia zile picha ambazo watu wetu hapa hapa Tanzania wanaposti.
hawa wa Tanzania wanaposti ndio zimesababisha hii issue imekuwa hivyo. Sasa Simba wanatakiwa wasahau hilo. Ndio maana mimi nimekwambia, narudia tena, kwa mtu jana nilimwambia Simba kisiwe kisingizio cha uwanja kukosa ubingwa.
Sawa sawa.
Simba anataka kuonyesha sasa bwana, hapa ni nyumbani. Kama nusu finali uliweza kufuzu pale, wao usishinde magoli 3.
Sawa sawa.
Inawezekana kabisa kwenye mpira. Na kama nilivyokuambia, mpira wa Afrika unachezwa ndani na nje ya uwanja. Wewe ni mkubwa. Hata mtazamaji wa Bwigane TV ni mkubwa.
Wanaelewa, watu wetu wanaelewa.
Atakuwa ameshaelewa, anajua nini namaanisha mimi hapa.
Sawa sawa.
Naam.
Bwana Mwayombo, maliza sasa na mashabiki wa Simba ambao walishakata tiketi, lakini wengine wameambiwa tiketi zao watazitumia kwenye Simba Day. Na kuna jamaa mmoja jana aliniuliza, bwana, mimi shabiki wa Berkane tayari nimeshakata tiketi, sasa kwenye Simba Day itakuwaje? Mimi hiyo hainihusu.
Au
Nikamwambia wewe upo hapa Kinondoni lakini ni shabiki wa Berkane bwana, omba Mungu Simba waombe mechi ya kirafiki na Berkane kwenye Simba Day ili uje ushuhudie.
Mimi ninachotaka kumwambia ni kwamba ama mashabiki wote kwa ujumla wawe na utulivu tu.
Okay.
Maamuzi yaliyofanywa na viongozi wa klabu yao wayazingatie, na wale wengine au mashabiki wa Berkane wameichangia klabu tu ya Simba, inatosha.
Ah, okay.
Ila kuna watu wameumia kwa sababu kuna mshikaji, kuna mdogo wangu mmoja hivi anaitwa Agley. Yupo nani, yupo Sumbawanga kule anafanya fanya biashara kule. Aliniambia kulikuwa na mabasi 10 yamekodiwa.
Ya kutoka yali watu walisha kodi.
Walishakodi mabasi na walikata tiketi yote hao.
Okay.
Wanakuja kutazama nini?
Mechi ya finali.
Mnyama hapa, yes, lakini imeshindikana. Ni maisha ya kawaida. Watu wengi wameumia.
Kwa hiyo imekuwaje kwenye swala la pesa imekuwaje?
Kwa hiyo ina maana
Pesa zimerudi au imekuwaje?
hapana, sijarudi. Unajua maamuzi, yani ndio maana nimekwambia Mo ana haki ya kulalamika kwa sababu kwenye issue ya maamuzi, wewe piga hesabu watu wa Sumbawanga magari 10 walikodi, walikuwa mashabiki wangapi? Labda kila basi libebe watu 60.
Watu 60.
Wanakuwa mashabiki wangapi hao?
600.
600, mabasi 10. Walishakata tiketi wamelipa, ina maana tiketi zao imesha, wasubiri Simba Day waende wakaingia uwanjani.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia Mo ana haki ya kulalamika ya hichi, na pia muda mwingine unapolalamika ujumbe unawafikia, wanajua kumbe hawa jamaa hawapendi kuburuzwa.
Sawa sawa. Watu wako serious.
Kwa sababu yule si ndio mwekezaji, ana pesa, na wale wenyewe wanaoongoza mpira wana pesa, wanajua tumemuumiza huyu jamaa, itakuja kusaidia siku nyingine, sio leo, lakini itakuja kuwasaidia kitu kingine, kwa sababu mkikaa kinyonge, amini watawaonea miaka yote.
Tajiri mwenzetu huyu. Mtaendelea kuburuzwa kila siku. Na kuna taarifa pia niliona baadhi ya waandishi wanaandika kwamba Mo Dewji amesema kwamba fainali kama itaenda kuchezwa Zanzibar hatoenda.
Hasa unafikiri atamkomesha nani hata sipoenda? CAF wanajali hilo.
Okay. Wao wanachojali wachezaji wawepo?
Kama Infantino lala, rais wa CAF yupo pale nini?
Motsepe.
CAF hawajali hilo babu.
Sawa sawa.
Wewe usiende umezila. CAF hawajali hilo.
Unasusa?
Mimi narudia tena. Yaani hizi Simba na Yanga kwenye hizi mechi za kimataifa ni timu ambazo zinakuja vizuri, lakini bado hazina nguvu. Umeona?